Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania imeandaa mkutano wa mwaka wa wadau wa Mfuko wa Utamaduni na Sanaa utakaofanyika tarehe 29 mwezi huu wa Februari 2024 katika ukumbi wa Johari Rotana jijini Dar es Salaam kuanzia saa 2 za asubuhi. Lengo la mkutano huo ni kuwakutanisha wadau wa utamaduni na sanaa kutoka sekta binafsi na umma ili waweze kujenga mtandao wa kufahamiana ili kubadilishana uzoefu. Lakini la pili, kujadiliana kwa pamoja mwenendo wa sekta na kutoa mapendekezo ya maboresho. La tatu ni kuendesha mijadala yenye afya kwa ajili ya kubainisha changamoto zinazoikabili sekta na kuweka mikakati ya kuitatua kwa pamoja. Na la nne ni kutambua na kuwatunuku wadau waliofanya vizuri katika sekta ya utamaduni na sanaa kwa kuwapatia zawadi. Kwa kwenye mkutano huu, pamoja na kwamba watu watachanganyika na kuzungumza, lakini pia tutaweka utaratibu ambapo wale waliofanya vizuri kwenye utamaduni na sanaa tutawapatia zawadi. Ndugu wanahabari, walengwa wa mkutano huu ni taasisi zinazojishughulisha na utamaduni, taasisi za fedha, kampuni za bima, washirika wa maendeleo, kampuni za simu, vyuo vya elimu ya kati na juu, kampuni za simu, asasi za kiraia, taasisi za umma na binafsi zinazojishughulisha na urasimishaji wa kazi za sanaa. Na mgeni rasmi katika mkutano huu ambao utahudhuriwa na wadau zaidi ya 800 atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye atawakilishwa na Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko Mbunge. Kufanyika kwa mkutano huo ni fursa ya kipekee kwa wadau kujitangaza ili huduma zao ziweze kufahamika. Hivyo napenda kuwaalika wadau wote kushirikiana na wizara kupitia Mfuko wa Utamaduni na Sanaa katika kufanikisha tukio hili muhimu la kitaifa. Kwa namna ya kipekee, naomba nitumie nafasi hii kuwaalika wadau na wananchi wote kuhudhuria mkutano huu muhimu kwa tarehe na muda uliotajwa, lakini wale ambao hawatapata nafasi ya kuja pale Johari Rotana, tunawakaribisha kufuatilia matangazo ambayo yatarushwa mbashara kupitia vyombo vyetu vya habari vya Tanzania. Naomba nichukue nafasi hii kuwaomba sana wasanii. Huu ni mkutano muhimu na adhimu. Yako mambo mengi ambayo tumekuwa tukiulizana kwenye korido, lakini tunayo nafasi sasa ya kuyajadili pamoja, kupeana taarifa mbalimbali na kuona ni namna gani tunakwenda katika dhamira kubwa na muhimu ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya kwa wasanii wa Tanzania, kuwawekea mfuko wa utamaduni na sanaa. Huu ni mfuko mahususi ya kuwasaidia wasanii wetu kuendeleza sanaa zao, kudumisha utamaduni wetu, kuboresha sanaa na utamaduni wetu. Kwa hivyo ni mfuko ambao katika kipindi kifupi ambacho umeanza kazi tumeona matokeo makubwa, na dhamira yetu serikali ni kuhakikisha tunaendelea kuuboresha mfuko huu ili uweze kuwafikia wasanii wengi zaidi kwa kiwango kikubwa zaidi na kufanikisha dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuhakikisha wasanii wetu Tanzania wanakuwa si wanyonge, miradi yao. Kwa hivyo nakaribisha sana wote kufuatilia, kupata picha halisi ya mahali tulipo na wapi tunakwenda baada ya hapa. Dhamira yetu ni kwamba baada tutapata maoni ya wadau nzuri zaidi. Ndugu zangu wasanii, tutumie mkutano kuwasiliana kwa ukaribu zaidi na mfuko na serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ili twende tukafanye yale ambayo nyinyi mngependa tuyafanye, na dhamira hiyo ipo. Baada ya kusema hayo, naomba pia kuwaomba waandishi wa habari tuendelee kutangaza kazi za wasanii. Wasanii wetu Tanzania wanafanya kazi kubwa sana. Tufuatilie mkutano huu ndugu zangu waandishi wa habari, muone serikali inafanya nini kwa kushirikiana na wasanii, lakini tuendelee kutangaza kazi za wasanii wetu. Duniani kote wasanii hawawezi kufanikiwa kama vyombo vya habari vimewaweka kando.
Leo hii tunaweza tukawa tunasifia sanaa ya Marekani imekuwa, sanaa ya Nigeria imekuwa, sanaa ya Misri imekuwa, sanaa ya wapi imekuwa, lakini ni kwa sababu vyombo vya habari vimetoa mchango mkubwa wa kuhakikisha vinatangaza, kwa lugha ya Kikinga vina promote sanaa ya nchi zao. Najua waandishi wa habari wenzangu mnafanya sana, lakini tuendelee kufanya zaidi, kwa sababu vyombo vya habari kwenye maendeleo ya sanaa na utamaduni ni nguzo muhimu.